Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tukiendelea kubainisha yaliyomo muhimu kabisa katika ibada ya aqiqa, ambayo nukta nambari 3, ma yustahabu yaumu la aqiqa, yanayopendekezwa kufanyika siku ile ya kufanya aqiqa. Naomba tufuatilie. Yustahabu an yuaqa ala dhakari bishataini, yapendekezwa kuchinjwa kwa ajili ya mtoto wa kiume mbuzi wawili, wachinjwe mbuzi wawili mtoto wa kiume. Idhabaha rasulu sallallahu alaihi wasallam an alhasani kabshaini, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kumchinjia mjukuu wake Hasani kondoo wawili. Alikuwa ni mtoto wa kiume huyu, wa kike ni mbuzi mmoja. Kama yustahabu an yusamma almauludu yaumu sabia, kama ambavyo yapendekezwa apewe jina ama agutiwe jina au aitwe jina mtoto siku ya saba, jina lake liwe tayari amelipata katika siku ya saba. Wa an yakhtara lahu min alasmai ahsanuha, na achague kwa ajili ya mwanawe huyo kunako majina yale yaliyo mazuri. Na hili eneo ndugu zangu, tuwe na hadhari na tuwe makini sana. Watu hutafuta majina ya kupandikizwa na wazungu, wanachukua kwenye makamus kawamisi hizi, hali ya kuwa majina mazuri yamesheheni katika Qur'ani, katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sira, majina yenye sifa, majina mazuri, na majina ya maswahaba yapo, ya mitume yapo, ya kutosha kabisa. Lakini wamkuta mtu anatoa jina kwa mwanawe hata asili jina lile halipo. Allah tunusuru. Na mengine hupelekea majina yakawa tafsiri yake ni matusi, watu wanawaita wana wao. Na mengine ni majina ya kienyeji na yanayowaathiri wanaoitwa, kama vile mtu azaa mtoto amuita matatizo, mwingine azaa mtoto amuita masumbuko, mwingine anazaa mtoto anamuita shida. Na alismu ala musamma, jina mara nyingi linaendana na muitwa. Sasa matokeo yake mtoto anaiziishi zile shida kwa kuwa anaitwa shida. Allah tunusuru insha Allah, na turejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an yuhlaqa ra'suhu, na anyolewe nywele zake siku hiyo ya saba. Wa yutasaddaqa biwazni sha'rihi, na itolewe sadaka kwa wizani wa nywele zake, yani zitakapokuwa zimenyolewa basi zapimwa zile kwenye mizani uzito wake, kwenye zile mizani za kupimia dhahabu zile, basi yapatikana uzito wake dhahaban, kama ni wa dhahabu au fidda au fidda, au ma yaqumu maqamahuma min al-umla, au vinavyosimama katika nafasi ya fidda au dhahabu kunako hizi pesa tunazozitumia. Yani unachukua nywele unazipima, unaangalia uzito wake, wachukua kipimo cha kidhahabu, umeona mithqali ile, basi unapata kipimo, unajua kwamba uzito huu wa dhahabu inauzwa kiasi fulani, au uzito huu wa fedha inauzwa kiasi fulani, basi kile kiasi ndicho hutolewa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, kwa kauli yake Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, kullu ghulamin, kila kijana, rahinatun biaqiqatihi, yurehani kwa hakika yake, tudhbahu anhu yawmu sabia, uchinjwa akika yake hiyo kuhusu yeye siku ya saba. Tunaona hapa ni rehani kwa akika yake, kwa maana hii akika haianguki kama vile kitu umewekezwa rehani, lazima ifike mahala kiondoke, ndio wapata raha kwamba mwenyewe kachukua haki yake. Wayusamma, na aitwe jina, wayuhlaqu ra'suhu, na nywele zake zinyolewe. Naam. Nukta ya nne, al-adhanu wal-iqamatu fi udhunai al-maulud, adhana na iqama zifanyike katika masikio mawili ya mzaliwa. Istahabba ahlul ilmi, watu wa ilmu wampendekeza, idha wudhi'a al-maulud, kijana atakapokuwa amezaliwa, ayuadhana fi udhunihi lyumna, aadhiniwe sikio la kulia, wayuqama fi udhunihi lyusra, na akimiwe katika sikio lake la kushoto. Rajaan an yahfadhahu Allah, hali ya kutarajia Allah amuhifadhi, min ummi subiyan, kunako mama wa subiani, Mashetani mabaya hayo. Naam, wahiya tabi'atul janni, huyo subiani ni katika wafuasi wa jini, wa majini. Limaruya, kwa hadithi iliyopokelewa, man wulida lahu maulud, yoyote mwenye kuzaliwa mtoto, faadhana fi udhunihi lyumna, akamwadhinia katika sikio la kulia, wa aqama fi udhunihi lyusra, na akamkimia katika sikio lake la kushoto, lam tadhuruhu ummu sbiyan, huyu ummi subiani huyu hatomdhuru. Mwenyezi Mungu atujalie kulikumbuka hili kwa maslahi ya wana wetu. La mwisho, jambo lilopendekezwa, idha fata sabiu, kama siku ya saba itakupita, walam yudhbah fihi, na pasichinjwe kwa ajili ya huyo mtoto au ndanimwe, swaha an yudhbaha yaumu rabi ashara, yaswihi kuweza kuchinja siku ya 14 au yaumu lwahidi wal ishirin au siku ya 21. Wa imata almaulud qabla sabi'i, na kama atafariki mtoto kabla hajafikia siku ya saba ile, lam yuaqa anhu, hachinjiwi mtoto huyu. Kama hakufikia siku ya saba akawa Allah akamchukua, basi haifanyiki hakika. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuko pamoja mpaka darasa zijazo.